Taarifa kuu ambapo aliyetwaa medali ya fedha katika mashindano ya Olimpiki Hyvin Kiyeng sasa anapania ama anavizia medali ya dhahabu. Anasema kwamba mazoezi yake yako sawa, kando na changamoto za hapa na pale, maanake anasema hakuna maeneo mengi ya kufanyia mazoezi, lakini atajiandaa vilivyo kwa kwamba angalau ametoa ushindi katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, Japan. Alizungumza na mwanahabari mwenza Moses Wahisi.
Umekuwa ukijipanga vipi in preparation for the Olympics?
Naweza sema preparation yangu towards Olympic imekuwa vizuri, ingawa challenge ya corona imekuwa shida tangu last year hadi mwaka huu. But tunashukuru Mungu because bado tuko na hii uwanja yetu ya Kaptagat. Tunashukuru coaches wetu na management Global Sports wametusaidia sana.
Thinking of Olympics, unaenda Olympics ukiwa na pressure yote. Najua kuna Wakenya wengine the likes of Beatrice mwenye saizi anashikilia rekodi ya dunia na competition ya wengine wenye wanatoka kule nje, pengine hii inakupatia motisha ya kujaribu kukimbia tena sana upate kubeta your personal best ya 9:00:01, ama inakufanya vipi akili yako unafikiria nini ukienda kukimbia?
Sina pressure yeyote. Of late steeplechase imekuwa event ingine very competitive na there are many upcomings. So I think hiyo inatusaidia, inatupea motisha, hata kukimbia time inasaidia kwa improvement kwa time, personal best.
Talking of COVID-19 na vile imeaffect athletes almost everywhere in the world. Wewe kama athlete mwenye uko kwa this region, pengine mnaafektiwa aje na the condition ya viwanja? Not only hapa, at least hapa Kaptagat saizi mmepata this place yenye mnatumia, but watu wengi sana wanateseka cause ya viwanja.
I think ni kila mahali, hata ukielekea Nairobi, Ngong wako na shida ya uwanja, ukuje Eldoret wamefunga uwanja, I think all the tracks wamefunga kwa Eldoret. So hapa Kaptagat tu ndio tunashukuru Mungu because bado tuko na hii yetu. Ni ile tu bado iko shida shida, itakuwa vizuri. Tunaomba serikali watusaidie kama kuna penye wanaweza kutuwekea mara, because sometimes ikinyesha inaweza kuwa matope. But ukielekea Eldoret tunapata watu hawana kabisa, hawana uwanja, kama Kipchoge ilifungwa, Annex ilifungwa. So saa hii hata sijui program vile inaenda, but tunaomba serikali tu bora watu wafuate the protocols ya hii corona na wasikuwe wengi, wapee tu watu because I think most of the athletes are preparing for Olympics. Yeah.
Pengine message yako tukimalizia kwa Wakenya wenye watakuwa na support mkienda Olympics, utawaambia nini?
Naambia tu Wakenya watuombe hii ugonjwa at least isikue, because unajua the more ikiendelea it can bring some challenges because you never know about even the Tokyo, because now it is affecting most of the countries, especially India. So we are praying, let us pray together towards Olympics.
Naam, ni Hyvin Kiyeng hapa akizungumza na mwanahabari mwenza Moses Wahisi kuhusiana tu na azimio lake, ari ya kushamiri katika mashindano ya Tokyo kule Japan, mashindano.